Kamera mshikaji wangu. Ah, babu vipi? Babu umenikimbia sana babu. This time tunafanya huku huku. Babu Simba na akaniambia kabisa Simba huwa na
Yanga nimeiona babu, ya Simba sijaiona.
Mambo vipi sasa?
Hii sio sahihi babu, hii.
Babu, mimi nimekwambia sijaona. Kwani babu lazima uone vyote? Oh. Babu, kwani mwenyewe si
Ni session yetu ya mwisho mazoezi ya leo jioni, kwa sababu Mungu ajalie salama, inshallah leo usiku tutasafiri. Kwa ujumla maandalizi yako vizuri, tunaendelea vizuri. Majeruhi ni wale wale ambao walipata majeruhi tukiwa kwenye mechi za majaribio Zanzibar. Kingine ni mwanangu Shomari bado anaendelea kupata matibabu na anaendelea vizuri, kwa hiyo naye pia kwenye kikosi hata kuwepo. Lakini jambo jema ni kwamba majeruhi wengine wakina Otara, Kanute, alhamdulillah wako kikosini na wako vizuri na wanaendelea na mazoezi. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba mazoezi yanaendelea vizuri. Tunaenda kucheza mechi yetu kesho kutwa. Tunajua, tunafahamu na tunaelewa ni mechi ngumu, tunaenda kucheza away, lakini kwa kuelewa hilo na kufahamu hivyo, basi maandalizi ya kucheza mechi hiyo ngumu kwa asilimia kubwa imekamilika. Inshallah tuombeane dua, heri itapatikana.
Kwa kifupi, maandalizi yako vizuri. Toka tuanze wiki hii ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kimataifa baada ya mchezo wetu wa ligi. Tuna morali nzuri kuelekea katika mchezo. Kikubwa tunasubiri kusafiri ili tuweze kwenda kupambana, ili tuweze kwenda kuanza mchezo huo vizuri, ili tuweze kujirahisishia safari yetu ya kuweza kwenda katika hatua ya makundi. Lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Tunaenda kucheza away na tunaenda kukutana na timu bora. Timu yote iliyofika hatua hii ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kupata upinzani. Kikubwa tunasimama katika maandalizi yetu kuwa tumejiandaa vizuri. Walimu wamefanya kazi yao mpaka sasa hivi, tumebakisha tu siku mbili za mazoezi, lakini tunaamini tutamalizia mazoezi yetu vizuri na tutaenda kupata matokeo mazuri kabla ya kurudi nyumbani na kucheza mchezo wa
Hatuna
Wachezaji ambao hawatakwenda, mtu kama Shomari Kapombe, mmoja kati ya mchezaji ambaye anategemewa kwenye kikosi cha Simba. Kwa Shomari Kapombe kukosekana kwa mchezo huo, unahisi kuna kitu kinapungua kutokana na uzoefu wake ambao ameonyesha kwa mechi za kimataifa tokea miaka iliyopita, kukosekana kwa Shomari Kapombe kwenye mechi hiyo?
Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri, lakini majeraha yakishapatikana, kwa hiyo inakuwa hamna jinsi, na ndio maana tukasajili wachezaji kwenye 20 mpaka 30, 28 mpaka 30 kwa ajili ya mambo kama hayo. Kuna majeruhi, kuna kuumwa, kuna kupata dharura ile. Kwa hiyo Mchezaji wote wa Simba tuliowasajili mwaka huu wenyewe wanajua sisi target yetu ni nini. Juma Mgunda anajua kuandaa wachezaji, anajua kuwatengeneza wachezaji kwamba wewe kuwaaminisha kwamba wakajua kabisa target ya Simba ni kitu cha aina gani. Mimi sina wasiwasi na yote, namwombea tu majeruhi yake aendelee vizuri, lakini naamini waliokuwepo watatupa matokeo mazuri, sababu Simba ni nguvu moja. Kwa nina imani tutapata matokeo mazuri tu pasi na shaka aina yote. Nafikiri hata yule dogo alioanza siku ile na hawa jamaa kutoka Dodoma, nafikiri mliona Dodoma tuliwapigia mpira mkubwa tu, watu waliona kabisa pila pweza lile pale, Pascal Fu tulienjoy, tulifly. Kwa hiyo pasi na shaka aina yote, kuto kuwepo kwake sawa, ni mchezaji mzoefu na nini, lakini hata tulomsajili udogo na vile vile Mwanuko yuko vizuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote, na imani jinsi mwalimu atakavyopanga kikosi chake, yeyote atakayepangwa anajua kabisa anapeperusha bendera ya Tanzania kwanza, kwanza Utanzania kwanza, maana Tanzania ndio kila kitu. Wamwekee heshima mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Hapa mambo ya Lupaso sisi hatuna wasiwasi na yote, mechi yetu ya marudiano inshallah tutapata matokeo tu mazuri, lakini kwanza kule nyumbani. Kakaangu.
Taarifa za Sakho kupata matatizo kule kwao, matatizo ya kifamilia, inasemekana kwamba alikwenda, lakini pia kukosekana kwa mchezo uliopita beki Kisiki Inonga, hawa unaona kuna mwanga wa kuweza kutumika kwenye mchezo huo wa kimataifa?
Kikosi na kiamini, ndio maana tukiangalia sasa hivi hapa nyuma tumepata ule mchezaji wetu wa Sengerema yule nafikiri Kennedy Juma. Ni mchezaji mzuri, nafikiri umeona pale nyuma kulikuwa hamna tatizo lolote. Kennedy yuko vizuri. Inspector General Police IGP amecheza vizuri mno Kennedy, hata wana Simba wenyewe wameona kabisa utulivu wake pale nyuma, alicheza na Onyango OCD. Kwa hiyo huku kuna IGP Kennedy, hapa pana OCD Onyango. Tumeona mpira umetulia mno, wametulia pasi na shaka na yote. Hata Aishi Manula alikuwa ana wasiwasi golini, ametulia kabisa. Hata ukiangalia dimba la kati limetulia. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote. Asiwepo Sakho, akiwepo Sakho, alikuwepo akina Hokla. Hokla nafikiri mnamuelewa uchezaji wake, ambaye mimi nilimpa jina la fumigation machine, ile mashine ya kulia wadudu wadudu, yuko vizuri, hata kama vidudu dudu anaviua tu, ana wasiwasi na yote. Ananyumbulika, anakimbia ile mikimbio ya kimpira, sio mikimbio kama unakimbia ovyo ovyo ueleweki. Anajua target ya wana Simba nini. Ukija ukiangalia Military Police Moses Phiri, mzee wa saruti, uchezaji wake, timu yote yale sasa hivi kwa yani Juma Mgunda mfumo tayari, mfumo ushaingia. Feni kwa Mgunda liko upande wake. Kwa hiyo pasi na shaka na yote, na imani wachezaji watakayepangwa, beki atakayepangwa, mimi sina wasiwasi na wote. Ukuta uko imara kabisa, uko imara kabisa. Juma Mgunda anajua kutengeneza ukuta. Kwa wale wanaikumbuka Coast ya miaka mitatu ya nyuma, walikuwa na ukuta wa Ame Ali pamoja na Mwamunyeto, nafikiri watu waliona. Imekuja kusababisha Mwamunyeto watu walimnunua hela nyingi sana. Ni mchezaji pekee wa Kitanzania ndani ya Tanzania aliyotolewa hela nyingi kutokana na ulinzi, na hiyo yote kwa matunda ya Juma Mgunda, Guardiola mnene. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote. Jinsi alivyo Juma Mgunda, anao uwezo wa kumtengeneza mchezaji yote na akafanikiwa mbele ya safari, na sisi wana Simba tukapata burudani. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote kakaangu. Sina.